Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Kisa cha mwanamke mwenye roho mbaya aliyejifanya ana roho nzuri. Hiki ni kisa cha mwanamke mwenye roho mbaya aliyejifanya ana roho nzuri. Mwanamke huyo alikerwa sana na kichaa mmoja ambaye kila siku kichaa huyo alipita barabarani akisema maneno haya kwamba ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Watoto wa mji huo wote walimjua na wakamutania na hatimaye kumupa jina kwamba huyu anaitwa ukitenda mema au mabaya, yote ni kwa ajili yako mwenyewe. Lakini mwanamke yule mwenye roho mbaya, kila alipomsikia kichaa yule, moyo wake ulimchoma, alisikia hasira, kakusudia moyoni mwake kumwangamiza kichaa yule. Akasema inatakiwa nimuue kichaa huyu kwa sababu maneno yake yanauchoma moyo wangu. Mwanamke huyo siku na siku akamwona kichaa huyo akiimba wimbo huo kwa nguvu kwamba ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mwanamke huyo akamwita kwa bashasha na kuonyesha ni kwa ukarimu, akamwambia,
Wewe ukitenda mema au mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Njoo uchukue mandazi, njoo unywe na chai hapa.
na mwanamke huyo kwenye mandazi hayo aliweka sumu ili kichaa huyo akiala apoteze uhai, ili mwanamke huyo asikie raha kwa kuwa amemwondoa anayemkera. Na kichaa huyo akaenda akachukua mandazi hayo kwenye mfuko. Alipoambiwa kula, alitikia kwamba nitakula mbele ya safari. Ndipo kichaa huyo akaondoka mbele ya mwanamke huyo, huku akiimba kwamba ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Na cha ajabu, akiwa njiani alikutana na watoto wa mwanamke yule, huku akiendelea na wimbo wake ule ule kwamba ukitenda mema au mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Watoto wa mwanamke yule wakapiga kelele,
Wewe ukitenda mema ni kwa ajili yako, tenda mabaya ni kwa ajili yako. Wewe ukitenda mema ni kwa ajili yako, tenda mabaya ni kwa ajili yako.
Nini? Wakamwambia tumekula maandazi, tumepewa. Na ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, ama ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mama yao akaanguka chini pu, akazimia. Nalipoamka akakuta watoto wote wameshafariki. Alipohojiwa kwani imekuwaje, alilopoka yote akatiwa hatiani, akaozea jela. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mfano wa mwanamke huyu ni kama serikali ya awamu hii ya sita. Ukiwaonyesha ubaya wa watu wao, wanakuona ni adui na kukutafutia kila aina ya jina baya ili watafute uhalali wa kukuumiza. Hapo subiri kesi ya uchochezi ama kesi ya kusambaza taarifa za uongo. Hapo tawasikia huko ni kuitomasa tomasa serikali, ama eti huko ni kuichezea serikali. Wamekuwa miungu eh? Kusema makosa ya baadhi ya watendaji walio ndani ya utawala huu kulipelekea Said Hussein Mansolo kunita ni mkaidi ama anapambana na mamlaka, akatekeleza mauaji ya mwanangu wa pekee kwa uratibu wake na usimamizi wake, na baadaye akajitapa mbele yangu kwamba bila kufanya hivyo ningeonekana kuwa sitoshi kwenye nafasi hii. Na aliposema hayo, mimi nimelalamika mwe ili kuwaonyesha uovu wa mtu wao. Wamemkumbatia na baadaye wamemupa na zawadi ya ubalozi. Mbunge wa Mbeya ambaye pia ni spika wa bunge la Tanzania, Tulia Ackson Mwansasu, ambaye anajisema kuwa ni mwakilishi wa wananchi wa Mbeya, hajasema chochote, hajafanya chochote, hajachukua hatua yoyote ya wazi kuonyesha ni mwakilishi wa uhai wa wanambeya. Zaidi ya hayo, mimi niliyeuliwa mwanangu nikafunguliwa na mikesi rukuki mahakamani, safari za kwenda polisi, kuitwa hovyo na RCO Andrew Kantimbo zikawa ni mapambo yangu kila wakati ni kusikia tunaenda polisi. Mwanangu Sifa aliposaidia kulalamika kwa njia ya wimbo kwamba Mbarikiwa wamelalamika, mmempa na kesi. Mwanangu alikamatwa akawekwa rumande kwenye chumba cha peke yake, sehemu yenye baridi kali, siku 6. Dhamana ikakataliwa na kumwona ikawa ni tabu. Haikutosha, akachukuliwa na mwanangu Ezekia ambaye alikuwa ni producer wa wimbo wa Sifa, na ikawekwa rumande siku 5, na kumbe siku zote hizo 5 hali chakula mwanangu, akijiuliza kwani mimi nimekosa nini mpaka nikawekwa humu. Na kwa bahati mbaya sisi tukamuona siku ya 4 akiwa amedhoofika mtoto.
Ili julikane ukitenda mema au mabaya, ni kwa ajili yako mwenyewe, na ijulikane
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya Kila upandacho ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako
Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako aliye karibu na wewe.
Saa inakuja
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
watoto ambao Walinufaika na dhuluma,
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako
watajua ukitenda mema
Ukitenda mema ni kwa ajili yako
na ukitenda mabaya
ukitenda mabaya ni kwa ajili yako
wewe na kizazi chako,
Ukitenda mema ni kwa ajili yako
wewe na wazazi wako,
na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako
na wote walionufaika na kicheo chako hicho au kikazi chako ulichokitumia kuumiza watu, najua watakuja kujuta wakati fulani, kwa nini tulikuwa na ndugu